Kwa Luka na fasiri ya Luka part 3. Part 3. Luka pamoja na fasiri ya Luka. Sasa tunajifunza, tunaweka msisitizo ndani yetu. Lengo letu ni kuweka msisitizo kwa waamini kwamba wanastahili kunena kwa lugha pamoja na kufasiri. Haleluya. Haleluya. So huo ndio msisitizo wetu. Msisitizo wetu ni kuweka, yani lengo letu ni kuweka msisitizo ndani yetu kwamba we need to speak in the tongues. Nena katika lugha. Inaitwa lugha mpya, lugha mpya tuliyoipokea katika ufufuo wa Kristo. So si kitu ngeni, ni kitu ambacho kilikuweko tangia Yesu alipofufuka, wanafunzi walikipokea. So Luka pamoja na Luka na fasiri ya Luka. So nitarejea nyuma tu kidogo kwamba 1 Corinthians chapter 14 verse 6. 1 Corinthians chapter 14 6 inasema, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho? So tukasema kwamba Paulo alikuwa na maana, na pia tumetafsiri kutokea 1 Corinthians chapter 13 verse 1. So anasema nikija kwenu kama paasha. So Luka ni kama paasha, ndani ya Luka kuna ujumbe. Nikija kwenu kama paasha iliyobeba ujumbe, nitawafaidia nini kama sitaisoma kama ufunuo? Kama sitaisoma kama ufunuo ama elimu ama fundisho ama hotuba. Haleluya. Maana kunena kwa lugha unaweza sema kama ufunuo. Kunena kwa lugha unaweza ukasema, yani kile utakacho tafsiri kinaweza kukatoka kama ufunuo. Nafikiria ufunuo tuliona ni neno la hekima, neno la maarifa, kuna miujiza na kadhalika, mambo kama kuna imani ya kutenda miujiza na mambo kama yale. Unazungumza kwa lugha alafu unahudumu katika hali kama hiyo. So kuna ufunuo, kuna fundisho, kuna neno la maarifa, kuna hekima. So nikapeana mfano kwamba neno la maarifa mfano unanena kwa lugha alafu unaenda kwenye Genesis 1:1, Mwanzo 1:1, alafu unasema kwamba naona mbingu na nchi zikiwa pamoja milele. Yaani maana unazungumza kuhusu kasi ya ufufuo wa Kristo, kasi ya ufufuo wa Kristo, ama ni kasi ya utimilifu wa kasi ya Mungu ndani ya Kristo. Haleluya. Naona mbingu zikiwa pamoja milele. Haleluya. Yaani unamaanisha kasi ya Mungu ni njema, kasi ya Mungu ni kamili. So kasi yako unanena kwa lugha alafu una break neno la Mungu, unalikawa neno la Mungu, unalielezea neno la Mungu. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. So kunena kwa lugha tulisema pia unaweza ukanena kwa lugha kama uko miongoni mwa waamini unanena kwa lugha alafu unatafsiri kama ujumbe, unatoa kama ujumbe. Na pia unaweza ukatoa unena kwa lugha na ukatafsiri kumwadhimisha Mungu. Kazungumza kumwadhimisha Mungu, manake unazungumza sifa za Mungu. Sifa za Mungu manake ni kazi timilifu ya Kristo. Haleluya. Ukienda kwa Daudi unaweza ona Daudi amenena sifa za Mungu sana. Unaweza enda kwa Zaburi ukajifunza vile Daudi alikuwa anatamka sifa za Mungu. Daudi ametamka. By the way, Daudi ametamka hata kuliko watu leo. Alipokuwa anamtukuza Mungu, unakuta anazungumza mambo makuu sana, mambo makuu sana, mambo makuu sana. So sifa zetu ni kulita unalikawanya neno la Mungu katika kialani. So unazungumza sifa za Mungu, nini ambacho amefanya ndani yetu, nini ambacho anaendelea kufanya ndani yetu. Haleluya.
Amen.
So ni kumwadhimisha Mungu. Ni kama haja nipeane mfano, ndugu Joshua, ukifanya kitu alafu watu wanasema kile ulifanya, hata ukiwa mahali unafurahia, unaona unafurahia, unafurahia. So tunaposema kila Mungu amefanya kwa ajili ya mwanadamu ndani yetu, Mungu anafurahia. Haleluya. Mungu anafurahia. Mungu anafurahia. Mungu anafurahia. Mtu alisema Mungu anacheka.
Sasa akasema Mungu anacheka katika roho. Haleluya. Yesu ni roho. Yesu ni roho. Ya, anafurahia. Huyo Mungu anafurahi. Kama vile ambavyo baba anavyoona watoto wake wakishangilia, wakifurahi kwa sababu baba ako pamoja nao. Hivyo ndivyo pia Mungu wetu alivyo. Anafurahi. Haleluya. Anafurahi kuona sisi tukiwa tunafurahi. Anafurahi anapoona sisi tunafurahi. So Paulo anasema sasa nikija kwenu, maanake unakuja na ujumbe, nikija kama mjumbe. Haleluya. 1 Corinthians chapter 14:9. 1 Corinthians chapter 14:9 inasemaje?
Mstari wa 9 wa Korintho 14 anasema hivi: vivyo hivyo na ninyi
Vivyo hivyo na ninyi,
msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri,
nataka turudie. Anasema msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri.
msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri,
So kuna neno lisilo, rudia tena, sema kuna neno lisilo dhahiri.
dhahiri, kuna neno lisilo dhahiri,
Anasema vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri.
dhahiri.
So neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Tunataka kutafsiri pale. So kama una kalamu na kitabu, anza kuandika mambo haya. Tunatolea tafsiri mstari wa 9. Neno lililo dhahiri maana linaloeleweka. Neno lililo dhahiri ni neno linaloeleweka. Neno lililo dhahiri maana yake ni linaloeleweka, ni neno linaloeleweka, lililo dhahiri. So ukitoa kwa ulimi neno lisilo la udhahiri, maanake halieleweki. So vivyo hivyo na ninyi msipotoa. Unaona hapa anasema msipotoa, msipotoa, msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri. So neno lililo dhahiri ni neno linaloeleweka. So msipotoa manake mkinena neno lisilo, mkinena kwa ulimi wenu neno lisiloeleweka. Tuko pamoja? Neno lililo dhahiri ni neno linalo, tuseme kwa sauti, neno lililo dhahiri ni neno linalo.
Eleweka. Eleweka.
So anasema msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri.
Dhahiri.
Manake ukinena, ukitoa neno, neno hilo liwe halieleweki. Anasemaje? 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 Vivyo hivyo na ninyi msipotoa. Manake msipotoa neno linaloeleweka kwa ulimi, neno lililo dhahiri, neno lililonenwa litajulikanaje? Manake lililo dhahiri linalojulikana, linalofahamika. Sasa kama umetoa neno kwa ulimi na halifahamiki, litajulikanaje? Sawa? Mtu ataelewa umesema nini? Atakuelewaje huyo mtu? Si kama tuko pamoja? Haleluya, watu wa Mungu. So neno lililo dhahiri maana yake linaloeleweka ama kusomeka, ama kusomeka, ama kusomeka. Yaani ni kama andika kusomeka pia. Neno lililo dhahiri, neno linaloeleweka ama kusomeka. Sasa mfano Mchina. Mchina akikuja akaandika hapa vile wanaandika wao, je, litasomeka? Wewe utaona maandishi lakini utaweza kuyasoma?
Hapana.
Kuna wakati wa Nebukadneza, wakati wa kule Danieli kule, kuna neno mkono kaandika kwenye ukuta mene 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 tekeli sijui wapi. Mfalme alishindwa kusoma. Kweli si kweli? Neno hilo lilikuwa dhahiri ama si dhahiri? Alikuwa dhahiri machoni pa nani? Pa mfalme. Alipokuja Danieli, neno hilo lilikuwa dhahiri machoni pa nani? Si kama tuko pamoja? Sasa Danieli alikuja akasoma na akasema maana yake.
Maana kutoa ile aliposoma maana aliyotoa anamaanisha kwamba neno hilo liko dhahiri machoni pake. Yeye ameelewa. Haleluya. Sasa so kunena, alafu amesema hapa, amesema namba 9 hiyo hiyo, anasema ametamka kunena hewani. Anasema vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. So ukinena neno ambalo halieleweki mbele za watu, utakuwa kama unanena hewani. Tuko pamoja hapo? Haya, kunena hewani ni kunena kwa lugha alafu hakuna maana kwa watu. Kunena hewani ni kunena kwa lugha alafu hakuna maana kwa watu. Yaani umenena kwa lugha pasipo tafsiri. So wala ambao wamekusikia hawatapata maana ya kile ambacho umekisema. Kunena hewani ni kunena kwa lugha alafu hakuna maana kwa watu. So kunena hewani ni kutumia kunena kwa lugha peke yake. Kunena hewani ni kutumia kunena kwa lugha tu. Yaani unanena kwa lugha pasipo tafsiri, ndio kunaitwa kunena hewani. Maana maandiko yanasema hakuna afahamuye, hakuna mtu atafahamu kile umenena. Hakuna yule atafahamu kile umenena. Utakuwa umenena hewani, watu wanajua umenena kwa lugha, lakini wanabaki kujiuliza, hatujui alikuwa anasema nini, maana hajatupatia fasiri ya kile amesema. Haleluya. So kunena hewani ni kutumia kunena kwa lugha tu, ndio kunena hewani. Sasa kama uone mtu ambaye haelewi mambo ya kunena kwa lugha alafu aanze kunena kwa lugha mbele yake ama kwa nyumba yake, si atabaki kukuangalia tu, alafu akuone wewe mjinga na yeye abaki kuwa mjinga hivyo hivyo. Yeye akuone wewe ni mjinga na yeye wote wajinga tu hao. Yeye atakuona hivyo na asema. So wacha tuseme ulikuwa si kumlaani, ulikuwa unambariki kwa kunena kwa lugha. Sasa hata hawezi sema amen kwa sababu hajui, maana mahali umemalizia sema amen. Amen maana yake nakubaliana na kile umesema. Nataka tuko pamoja kwa kile umesema na kiamini. Atasemaje amen wakati umeenda kwa lugha ukaja? Ndio umembariki kwa lugha, lakini hajui ulikuwa unambariki. Yeye anabaki kuangalia kama picha sanamu tu. Haleluya. Sasa kunena kwa lugha pasipo tafsiri ni kama kunena kwa sanamu. Itakuangalia tu hivi na ishie hivyo. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
So unapokuwa umeelezea ulichonena kwa lugha, unapokuwa umeelezea, wacha nisome kwanza hii 9. Anasema manake vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. So usipotoa neno lililo dhahiri ili lipate kueleweka, utakuwa kama umenena hewani. So tuendelee hivyo, tuendelee sasa. So unapokuwa umeelezea ulichonena kwa lugha, unapokuwa umeelezea ulichonena kwa lugha, unakuwa umenena au umetoa unabii. Unapokuwa umeelezea ulichonena kwa lugha, unakuwa umenena au umetoa unabii. Unapokuwa umeelezea ulichonena kwa lugha, unakuwa umenena au umetoa unabii. Unabii sio kuzungumzia habari za siasa ama marais kupita viti, nani atapita nani hatapita. Huo si unabii. Unabii sio kwa habari ya kuzungumzia habari za wenye watapita uchaguzi ama kiti cha urais, ama mifumo ya elimu, mifumo ya hali ya hewa, Haya yatalichengaje kanisa? Haleluya.
Hapo nataka uteke sikio dada. Oi, teka sikio. Unabii sio kwa habari za kwanza unaenda kupredict ama kufanyaje, kusema nani atapita. Kama huu uchaguzi ambao unakuja, huu uchaguzi ambao utakuja kabisa, ukisema nani atapita, maana si unabii unafanya. Haleluya. Maana
Maoni yako unatoa.
ni maoni.
Maoni yako
Ni maoni tu, nani atapita na apite na ama asipite. Haleluya. So sasa hebu sikia, ukianza kusema Ruto ndiye atapita, unasema leo nina neno la unabii, nataka kutoa unabii. So Ruto, natoa unabii, Ruto ndiye atakuwa president. Na useme mambo yatakayofanyika na nini na nini na nini. Sasa hilo litakuwa linachenga kanisa wapi?
mjengi
Alijengi, si kweli? Mifumo ya elimu, mifumo ya hali ya hewa na kadhalika, hayalichengi kanisa la Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
So kujua rais atakuwa nani ni sawa, naweza kujua, lakini ya si mbaya, lakini paki nayo, lakini kija kwa kanisa tunachenga kanisa kwa habari ya neno la Mungu.
sio mbaya.
Haleluya. Hatuwachengi kwa mambo ya siasa bila kutafanyika na nini na nini na nini. No, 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 no. Huo si unabii kwa mujibu wa neno la Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Yeah. Najua tayari umeshaona unabii ambao ni unabii tu, ni unabii na mtu ameshatoa prophet na ametoa kama anatoa nini, amesema ametoa nini? Unabii. Tutakuwa na nini?
Na vita
So inalichengaja kanisa la Mungu.
Vita.
Maana yeye ako pande, si watu wa mataifa. Yeye yuko pande ya nini? Ya kanisa. So amezungumza akiwa nje ya kanisa ama ndani ya kanisa? Sasa wakati alisema kutakuwa na vita, ni nini amechenga ndani yao?
no
So hiyo inalichenga kanisa ama inatawanisha na kupomoa?
Natawanisha.
inaharibu
Haya, kutakuwa na vita so na kama tutaomba na bado vita vikuweko, utakuwa ulituongoza vyema. Nataka tuwe makini, maana nitawaonyesha mfano wa nabii mmoja aliyetabiri kuhusu kitu fulani na niwape suluhisho, alipeana na suluhisho. So tutakuwa na vita, tuombe. Maana anasema tutakuwa na vita, alafu tutaambiwa tufanyeje? Tutubu. Ama sio hivyo? Tunaambiwa tutubu kwa ajili ya taifa. Ati taifa lote limefanyaje? Hata wakiomba kina nani?
Limetenda dhambi.
Yeye mwenyewe kama mtakatifu kafanya nini? Dhambi.
Katenda dhambi.
Sasa Mungu kafanya nini? Kakasirika.
Kasirika.
Wewe unaona haya mafundisho yanamwelekea Mungu yupi? Si Mungu wetu. Ehe.
Mfano naweza sema wakati ambapo mfalme anaota,
Yeah. Tumia kipaza sauti.
mfano wakati mfalme anaota ndoto na inamsumbua, Danieli anaitwa ni atoe ni Danieli ama ni ufafanuzi wa ile ndoto.
Yeah. Ufafanuzi wa hiyo ndoto. Yeah.
Akasema zile ng'ombe saba zilikuwa nono na zile saba zilikuwa konda, zile konda alafu zile nono zikanyemezwa na zile konda.
Ehe. Wakati wa Farao. Ehe.
Alisema kutakuwa na njaa, kutakuwa na shibe miaka 7 na kutakuwa na njaa miaka 7.
Ehe. Ehe. Sawa. Ehe.
Lakini baadaye mfalme akamwambia tupe suluhisho, na akapeana suluhisho kwamba vile watafanya kwa ajili ya miaka 7 ambayo itakuja ya njaa.
Maana ya.
Lakini kama angeachia hapo angesaidia.
Ningesaidia. Alipeana, maana ndio sababu mfalme akasema tupate wapi mtu kama huyu, mtu kama huyu. Manake
Ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani.
ambaye Roho wa Mungu anafanya nini? So mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake anafaa apeane nini?
Anakaa ndani yake.
Suluhisho. So sikia. Kabisa kunaweza kukawa kusiwe na vita. Lakini nikasema kutakuwa na vita na wanadamu wakaamini. Si ni kweli? So tukiamini watu nini itafanyika?
Itakuwa
Vita itakuwa, kwa sababu tumeamini, tumesikia habari mbaya tukaamini vibaya.
vita vibaya,
So tukiamini vibaya tu expect kwamba matokeo mabaya yatakuwepo.
matokeo mabaya.
Kwa nini Kama unaona kutakuwa na vita, kwa nini kama mtakatifu useme kwamba mimi ni mwana wa Mungu na sisi ndio tumepewa kutengeneza hii dunia? Haleluya. Lazima iwe vile sisi tunataka. Hakuna vita katika jina la Yesu. Tutakuwa na election ya amani. Watu wa Mungu, tuna vinywa ambavyo vinanena. Mungu ametengeneza ulimwengu mpya ndani ya Kristo. Ikija kwa huu unaoona na macho, haya mataifa, si Mungu katengeneza haya mataifa. Mataifa katengenezwa na nani? Na wanadamu.
Wanadamu.
Haleluya. So wewe ndio unataka, hebu niwaulize, Mungu ndiye anataka kuwe vita? Siku zote Mungu anataka kuwe na nini?
Na amani.
So kama kutakuwa na vita, ni nani watasababisha vita?
Wanadamu.
Wanadamu. Maana ulimwengu huu umepewa, hao ndio waanzilishi wa hii mataifa. Kenya hii kuanzilishwa na Mungu, mwanadamu ndiye alianzisha taifa Kenya. Haleluya. Na kwanza akaliwekea Kenya pale. Hata Tanzania, Amerika.
Na isitoshe, si Mungu alikuja kugawa. Wao wenyewe wakajua mpaka wa Kenya ni hapa, mpaka wa Uganda.
Na si Mungu alikawa. Ya nani walifanya hiyo kazi? Kusema ukweli, si ni akili za wanadamu. Yeah.
Na kwa nini huyo nabii anatoanga tu wakati kuna shida?
Punguza kwa hii sauti kidogo hii. Kwa nini?
Anatoanga tu nabii wakati kuna shida ya kwamba vita ama Mungu amekasirika. Kukiwa na corona, Mungu amekasirika. Kukiwa na nini, Mungu amekasirika. Wakati kuna furaha hasemi.
Hawasemi. Kwa nini? Mimi najua ukiwa umejaa neno la Mungu, fundisho la kweli kabisa la Mungu, unaelewa nini maana ya ufufuo wa Kristo. Ndani mwako kinachotoka ni furaha. Haleluya. Ndani mwako kinachotoka ni mema. So kila utaona kwenye election utaona nini? Mambo mema. Na utayazungumza mambo mema. Haleluya. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe umejaa mauti, umejaa Mungu ambaye anacha, yani Mungu ambaye umejaa ndani yako ni Mungu wa ghadhabu, Mungu wa hasira. Utakosaje kuona vita huko mbele kwa election?
Si wagonjwa.
Eh?
Lazima utaona.
Utaona. Alafu unafanya nini? Kwa sababu mwenyewe umejaa Mungu ambaye ana hasira, anabadilika badilika, na huyo ndio Mungu amekuchaa. Wakati unaenda kuota, unaota wakati unasema wacha tuombee election. Kwani utaota nini? Utaona Mungu mwenye ana hasira kwa sababu wanadamu wamefanya nini? Wamemuasi Mungu. Utaona Mungu ambaye anabatilika batilika. Si tuliambiwa Mungu anapunish ulimwengu kwa ajili ya corona.
Yes.
So wanataka tuone Mungu ambaye anabatilika. Wanataka tuone Mungu ambaye ana hasira kwa wanadamu. Na tunajifunza kutoka kwa Yakobo kwamba kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka juu, kinashuka toka kwa Baba wa mianga.
Mianga
Manake atoacho Mungu siku zote ni chema, ni kamili.
kamili.
Haleluya. So Mungu hawezi toa mauti, hawezi toa korona iangamize wanadamu. Zaidi ya yote, korona inapokuja, korona imekuja, si wanadamu ndio kaleta. Nafikiri ni kasi ya wanadamu wenye hawamtaki Mungu, kasi yao na shetani wanashirikiana kuua. Maana palipo mauaji shetani anafurahia pale. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
So unabii wa kanisa, unabii ni kuhusiana na neno la Mungu. Hatutabiri nje na kile neno la Mungu limetamka. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu halijatamka kuhusu habari za siasa. Neno la Mungu ni habari za ukombozi wa mwanadamu katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
So tumeona so unapokuwa unaelezea ulichonena kwa lugha, unakuwa unafanya nini? Unanena ama unatoa unabii. Na si unabii huo si kwa habari. So mtu anaweza akanena kwa lugha akaanza kusema nani atashinda kwenye election, naona vita vimechacha. Jua kwamba amenena kwa lugha sawa kabisa, lakini kwa sababu hana ufahamu kamili wa neno la Mungu, yeye ametoa tafsiri kulingana na ufahamu alio nao, na yeye hana ufahamu kamili wa nini? Wa neno la Mungu. So atatoa vitisho, atatoa hofu kwa kile, atatafsiri vibaya. Haleluya. Atatoa tafsiri mbaya, tafsiri mbaya ambayo haitalijenga kanisa.
So ufahamu ama kujua au uelewa wa lugha, yaani uelewa wa lugha ndio tunasema ufahamu. Unasema lugha na unatoa ufahamu wako kwa kile ambacho umenena, kile ambacho umewekewa kwenye moyo wako. So ufahamu au uelewa wa lugha utakuwa umetabiri. Ufahamu au kujua au uelewa wa lugha utakuwa umetabiri, na ndio unabii. Yaani kujua ndio ufahamu au uelewa wa lugha unakuwa umetabiri, ama ndio unabii, unakuwa umetabiri ama ndio unaitwa unabii. So unapoelezea ulichosema kwa lugha, huo unaitwa nini? Unabii. Haleluya. Yaani unanena kwa lugha alafu unapata ufahamu kwenye nia yako, alafu unatamka huo ufahamu, unatamka huo kujua. Haleluya. Haleluya. Ya, tuzingatie haya masomo, itatusaidia. Sasa hivi unaweza sema hili somo kwangu ni kama alinisaidii, lakini nakwambia huko mbeleni litakusaidia. Haleluya. Nimekuwa nikijifunza kitu kingine. Unaweza ukakuta wimbo fulani ama beats fulani yenye imerekodiwa, ukaisikiza that time, ukaona kama ikupambi, ukaachana tu nayo, lakini hatimaye unaendelea kupekua pekua simu, alafu manyimbo manyimbo, wacha sasa usipekue ile unaona, maana ukiona na macho hivi unajuanga unaruka. Sasa kuna mahali kwa simu yako pande ya music, kuna mahali pa mbele na mahali pa nyuma, si unaelewa? Sasa wewe assume ni kama kwa TV ukiweka lineup ya stations unaonanga ukiruka, si ni kweli? Lakini chukulia kuna mahali sasa unafinya tu, unafinya inaruka tu, hujui ni gani inakuja, si ni kwanga hivyo? So wakati unakuwa unafinya kwa simu mbele mbele mbele, unasikia ka beats kameingia, unaanza kasikiza, unasikia bwana kana pamba, alafu unaanza kujiuliza kana kaanga wapi kwa simu yangu? Kumbe uliweka mwenyewe, wakati uliweka ulisikiza, lakini uliona kapambi, lakini sasa hiyo kana pamba ambapo wanasema kai na inakanga tu huku ndani. So hili somo chukua, fanya nini? Chukua hapa mbele tu, tunaenda, utaona umuhimu wa somo hili. Haleluya. So kama ulisikiza kwa juu juu, yaani unasikia na hilo neno linaingia linatoka, hakuna mali linakaa ndani yako. Jua kwamba kuna wakati itafika utatamani sana subject ya kunena kwa lugha irudie saa hiyo hiyo, maana saa hiyo unasema bwana, tufundisheni somo la kunena kwa lugha. Unakuta kanisa mzima inanena kwa lugha, inatafsiri, wewe tu peke yako ndio ulikuwa, si tuseme mjinga, mvivu ama tukuiteje. Maana itakuwa mbaya kusema turudie hilo somo wakati ambapo wengine walichukua wakasonga mbele, alafu wewe unataka turudie wakati wengine wameenda. So turudie tu kwa ajili yako. So tunarudia kwa ajili yako wakati ulikuwa pale na wengine walirudi. Maana tunaona hii ni part 1, part 2, part 3, tunaendelea mpaka part 4, part 5. So unahitaji kufanya nini? Kurudia na kurudia. Haleluya. Sio kuja kutuambia rudieni. Tukirudia takuwa, maana wakati wote tutakuwa tunafundisha somo la kunena kwa lugha, tutakuwa tunafanya ni marudio ya mambo ambayo tumejifunza. Haleluya. Utakuta ni marudio ya yale mambo ambayo tumejifunza. Na wewe sijua huenda ichukue muda. Wewe sijui kama umeshaifuatilia mhubiri fulani mpaka unakuta yuko hapa Kenya, hakuna namna unaweza ongea na yeye, uende kwako umwambie, bwana, mimi naona unafundisha huku, mimi na maswali hapa, nataka nieleweshwe tu hapa. Unakuta hakuna namna utampata. Na ukijaribu kumwandikia ka message kwamba ningependa unifundishe mahali fulani, anakuweka mbele ungojee wakati hilo somo litafanya nini? Litafundishwa, ndio ujifunze na wengine. Hebu sikia vile wewe unaumia. Unasikia ni kama uchui kitu sasa, ni kweli? Yaani unasikia kama niko empty. Nataka ili ningesikia hili somo lingechasa hapa penye pamebaki nini? Lakini unakuta unaambiwa Pole pole. Haleluya. Mimi sijui kama umeshawahi, mimi si tu nimeulizanga maswali. Nauliza mtu swali anakuambia tuliza pole. Tuliza pole. Alafu unaulizwaje? Wewe unatakaje kuhusu kitu fulani wakati ambapo haya mengine utayapitia na kurudia na kurudia na kurudia? Ni kama mfano unainua swali hapa kwamba tukufundishe kuhusu mambo ya fungu la kumi. Wewe unafahamuje kuhusu wokovu? Haleluya. Maana hatuwezi ruka tu. Kama unaelewa kile Kristo amefanya, kufa na kufufuka, kwa habari ya fungu la kumi utakuwa na shida? Huwezi kuwa na shida. Shida yako itakuwa nitoe ama nisitoe. So kama unaelewa kuhusu ufufuo wa Kristo, kufa na kufufuka, maanake kutotoa kwangu naelewa haifai kuwa laana kama sitoi. Ni kweli. So ninahitaji kueleweshwa zaidi. So nitoe nisitoe? Unaambiwa endelea kujifunza. Kumbe hatimaye unaendelea kujifunza masomo mengine. Hivyo ndivyo mambo ya fungu la kumi itakaa sawa sawa ndani yako pasipo kufundishwa kwa topic inahusu fungu la kumi. Kweli si kweli, watu wa Mungu? So sikiza haya mambo kwa makini, yaelee ndani yako. Haleluya. Yaelee ndani yako. Ehe.
Kama kuna mtu aliniuliza.
Aha.
Kuhusu mpinga Kristo. So nikamuuliza, wewe unataka kujua mpinga Kristo ama unajua Kristo kwanza?
Yeah.
Maana nitakwambiaje mpinga Kristo wakati hujui Kristo?
Yeah.
Sasa first of all jua Kristo ili ujue mpinga Kristo. Maana kama hujui Kristo, utajuaje mpinga Kristo? Wewe siruka nini alafu una sasa lazima uende na process. So kwanza jifunze Kristo kwanza, ujue Kristo ni nani, kazi yake anafanya nini, then ujue anapingwaje.
Haya. Wewe unauliza unataka kujua nabii wa uongo. Unataka kujua walimu wa uongo. Je, unajua wale ambao si wa uongo kwanza?
Unajua wa kweli?
Ile siku utajua nabii wa kweli, automatic utamuelewa nabii wa uongo. Haleluya. Yesu alipokuja, yeye hakuanza kukosoa mahubiri fake. Yeye alihubiri kweli. Alipohubiri kweli, uongo ukafanyaje?
Onekana.
Ukawekwa wasiwasi. Sikia. Agano la Kale, kutoka Agano la Kale, wanadamu hawamjui nani? Shetani. Haleluya. Yesu alipokuja hakuanza kuelezea shetani anakaaje, alianzaje ndiye akakuja duniani, sijui nini. Yesu alianza kuonyesha asili ya Mungu. Alipokuwa anatenda mema, anaeleza asili ya Mungu. Wao watu walingojea waambiwe shetani anakaaje? Shetani akabaki amejitenga mwenyewe. Haleluya. Shetani akabaki amejitenga. Amejitenga. So unabii ni kwa habari ya mambo yanayolijenga kanisa la Kristo. Haleluya. Nataka tuangalie nabii mmoja kwenye Biblia ambaye alitabiri, mfano wa nabii mmoja ambaye alitoa unabii. Huyu nabii alitabiri kuhusu mambo ya njaa, kwamba kutakuwa na njaa. Lilikuwa ni neno la maarifa. Kama unaandika, kuna nabii kwenye Biblia ambaye alitabiri kuhusu kwa habari ya njaa. Utabiri wake, yani kila hicho kila alisema linaitwa neno la maarifa. Mwisho wa siku walikusanya chakula cha kutosha. Manake walikuwa wise. Walipewa neno la maarifa, wakachukua hatua ya kukusanya nini? Chakula cha kutosha. Kama ni pesa wakakusanya kwa ajili ya wengine. So issue haikuwa kwamba kutakuwa na njaa. Issue haikuwa kwamba kutakuwa na njaa. Issue ilikuwa Mungu anataka wafanye nini katika hiyo njaa.
Ishu sio kutangaza kwamba kutakuwa na njaa. Ishu si kusema kutakuwa na vita. Ishu je, Mungu anataka kufanyike nini katikati ya hiyo njaa? Tusafiri katika Matendo ya Mitume 11:28 kuendelea. Msikize nabii Agabo. Nabii huyu anasema hivi, tuanzie 28. Sijui taanzia wapi? Acha nianzie 27. Acts, tufungue zote. Matendo ya Mitume 11:27 kuendelea. Tumefika pale. Anasema hivi. Hujafungua Acts 11 kuanzia 27. Nafikiri wote tumefika. Siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na tulipokusanyika, tulipofanya nini? We, tuseme kwa sauti, tulipofanya nini? Tulipokusanyika wapi? Ni kanisa hili. Haleluya. Akasimama mmoja wao. Mmoja wa kina nani? Namba 27 imesemaje? Ni mmoja wa huyu hata hajafungua Biblia bado. We.
Moja wa kina
Bana, hujafungua hata Biblia na utasomaje kile? Unajua tukimaliza kusoma hata utakuwa umesahau ni wapi tulisema tunafungua. Tukifungua Biblia tukisoma zote inamsaidia haraka haraka. Itakuwa inasaidia bana. Wakati mwingine pia kusoma Biblia wakati hujui inasomwa wapi ni kama kusoma hewani. Wewe sijua natanganywa ama kweli mambo haya yameandikwa. 11 from 27 Matendo ya Mitume. Bwana, hapo msitucheleweshe sana. Jaribuni haraka kidogo. Acts 11 from 27. Tumefika hapo. Siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata wapi?
Antiokia.
Antiokia. Na tulipokusanyika akasimama mmoja wao. Mmoja wao na kina nani?
B.
Wale manabii. Haleluya.
M.
Simama mmoja wao. Jina lake Agabo.
Agabo.
Sikia. Akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Kwamba njaa kubwa itakuja karibu. Njaa kubwa itakuja nini? Karibu katika dunia nzima.
Nzima.
Wewe, njaa ilikuwa itakuja karibu katika dunia? Hebu niwaulize. Acha nisome kwanza. Njaa kubwa itakuja katika dunia nzima, nayo itatukia katika siku za Klaudia.
Nzima.
Klaudia huyu alikuwa ni mtawala wakati ule, alikuwa anatawala kule Yerusalemu. Haleluya. Sasa sikia, niulize swali. Wakati huu bado tunakuanga na njaa? Tunakuanga na njaa?
Iko.
Wakati ule kulikuwa na nini?
Njaa.
Wakati wa Farao umeambiwa, ulimetueleza kulikuwa na nini? Njaa miaka saba, miaka saba shibe. Danieli alipotafsiri hiyo ndoto, alisema wanadamu walikuwa wamemkosea Mungu. Huyu nabii amehusisha njaa ambayo inakuja na wanadamu kumkosea Mungu. Lakini leo njaa ikitokea,
Watu wamemwasi
watu wamemwasi nani? Wewe acha mambo yako ya. Sasa kuanzia leo njaa ikikuja kama leo, unajua raundi njaa iko, by the way, si njaa iko kulingana vile, ama tuache tuzungumze ukweli uliopo, namna vitu vimewekwa bei.
sana kwa njaa njaa.
Wewe huoni njaa? Tuko na watu sasa wanapitia kung'ang'ana kwa maisha ndio wakule nini na nini. Sasa wewe ukisimama uanze kutuambia haya mambo yanafanyika kwa sababu Mungu amewakataa wanadamu, utakuwa unatuambia ukweli? Unafaa tukwambie Bwana, hata kuna siku zingine bado njaa ilifanya nini?
Ilikuweko.
Na unaweza ukampeleka kwenye Biblia. Hebu sikia miaka 7. Kenya miaka 7 imeshaikuwa na njaa. Hata zile zinaitwa sabalala sijui ikembe na nini yoyote haijakuanga miaka mingi, ni kwa muda mfupi. Haleluya. So kama ni njaa imekuweko, haleluya. Kama ni disaster fulani, makorona nini, kulikuweko na ukimwi. Ukimwi ikaua, Ika silent, ikanyamaza. Leo siku hizi usikiangi ukimwi. Kweli si kweli?
Kweli iko.
Na si bado iko. Ukimwi ilipoondoka tukakuja na
Rift Valley fever, homa ya mapafu.
yeah. Alafu tukakuja na nzige.
Yeah.
Hata kuna homa ya ndege. Tukakuja na nini? Tukakuja na corona pia. Na elewa, kuna huko nyuma ukienda kwa vitabu vya historia inaelezea kuna watu walikuwa nakufa wengi kuliko waliokufa kwa wakati wa corona. Naelewa, anza kukumbuka wakati ule kulikuwa na low population. Raundi kuna watu wengi sana wamesaliwa, si ni kweli? So kama ni disaster, mambo kutukia, matukio haya yamekuweko tangia kule. Haleluya. Yamekuwa watu wamekufa wengi na mno na mno. Lakini hatuwezi linganisha matukio yale na kasi na kwamba Mungu amehusika ndani. Haleluya. Ni mambo ambayo yanatukia hapa duniani. Siku moja atakuja kujifunza ni nani alisababisha haya mambo yawe vile jinsi yalivyo. Takuja kujifunza wakati mwingine tukifika kule. Haleluya. Utakuja kujua mwanzilishi wa haya mambo yote ni nani na Mungu alikuwa anataka kuwe nini. Haleluya. Sasa hebu sikia. So alisema kutakuwa na njaa. Namba 29. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri ya alivyofanikiwa wakaasimu kupeleka msaada kwa ndugu zao walioko Uyahudini. Haleluya. So wakati nabii huyu ametoa neno la maarifa, wakati ametoa unabii, what happened? Aliwahimiza kwamba Mungu anataka tuwe na mpangilio. Haleluya. Maana elewa, ndani ya watakatifu kuna watu ambao hawajiwezi. Tuko pamoja? Kuna watu ambao hawajiwezi kwa namna ya chakula nini. So hebu niambie sasa hivi kuna mtu hajiwezi. So njaa ikija sasa, mkitabiri njaa raundi atakuwaje? Kama maisha ya kawaida amelemewa na njaa, sasa iliko njaa iko, atafanyaje? So akafanyaje? Katikati ya njaa, kabla ya njaa kufika, tujiandae. Wakafanya michango, fanya mchango, wakaweka vyakula wapelekee. Anaposema na wale wanafunzi, nani walitoa? Wanafunzi. Kila mtu kwa kati, kila mtu alitoa kwa kati alivyofanya nini?
Fanikiwa.
Waliwekewa kiwango. Kila mtu aliambiwa toa kwa kati ulivyofanikiwa. So wakaasimu wapeleke msaada kwa ndugu zao walioko Uyahudini. Ndugu walioko Uyahudini ni wale ambao walikuwa ni waamini, waliokuwa wameamini katika Uyahudi. Haleluya. Huo msaada huko unaenda kwa wasioamini. Huo msaada ulikuwa kwa watu ambao wameamini, ambao wanapitia maisha magumu. Haleluya. Alafu anasema hivi. So kumbe mwamini anaweza akapewa msaada. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mwamini anaweza akapewa msaada kutoka kwa mwamini mwingine. So wakafanya hivyo, wakawapelekea wasee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. So wasee walichaguliwa ambao waliowaongoza kipindi kile na wapeleke chakula wa make sure kimefika. Haleluya. Wasee walikuweko ama hawakuweko? So maana yake hawakuangalia tena kanisani. Unajua kanisani pia kuna kwanga na watu janja janja. Ama unakia njanja ni nje tu. Janja njanja wako humu ndani pia. So hawakupea njanja njanja ambao watafikisha, wakiwemo wasee, maanake watu ambao wamejaa roho. Haleluya. Watu ambao wamejaa roho, wana hekima ya Mungu ndani yao. Haleluya. Ukiwatuma watafikisha. Hautawatuma wafike njiani wause kidogo, no, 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 watafikisha yote. Haleluya. Nawaambia huku kanisani pia kuna njanja njanja, wamo tu. Wamo. Lakini hao walifanya kilicho sawa. Sasa sikia. So nimesema hilo lilikuwa ni neno nini? Neno la maarifa. Haleluya. Neno la maarifa. So walikuwa wise. Walikuwa wise. Wakakusanya nini? Wise manake walichukua hatua ya kukusanya vyakula vya kutosha kwa ajili kujipanga kwa ajili ya wakati ule. So walikusanya chakula kwa ajili ya wengine. So nimesema issue si kwamba kutakuwa Kutakuja kuwa na njaa. Issue ilikuwa Mungu anataka wafanye nini katika hiyo njaa. Haleluya. Haleluya. So kama Mungu ameonyesha kutakuwa na njaa, anataka muwe wise. Haleluya. Tumie hekima. Kuna watu miongoni mwetu watasumbukana kulipa nyumba wakati ule. Tunaweza tukafanyaje? Tuanze kukusanya pesa tuweke. Hizo pesa zitakuwa zinalipa nyumba zao. Haleluya. Haleluya. Yeah. So unabii ni kwa ajili ya kujenga. Unabii ni kwa ajili ya kujenga. So ndugu ametoa unabii kutakuwa na njaa. Hakuwawacha hanging. Alipeana neno la akapeana neno la hekima, akawaelimisha wafanye nini, what next. Takuwa na njaa, nimeonyeshwa kwa uwezo wa Roho, so tufanyeje? Kanisa lilikuwa limejaa na watu kwa wanahekima, wamejaa Roho, wakasema tufanye nini? Kile tutafanya hapa ni kukusanya vyakula vya kutosha ndugu zetu ambao hawajiwezi wapate msaada huo. Haleluya. So unabii kwa ajili ya kujenga. So unajenga nani? Unajenga dada, unajenga ndugu katika kusanyiko la waamini. Maybe ndugu amekuja ako chini, dada amekuja ako chini. Unatoa neno la maarifa, unatoa neno la hekima, unatoa unabii kwake, unatoa neno la ufunuo, unamjenga ndugu, unamjenga dada. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. 1 Corinthians chapter 13 1. 1 Corinthians chapter 13 1. 1 Corinthians 13 1. Nasemaje? Nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu ufumao. Tulisema nini? Msukumo wako wa kunena au wa kutabiri unafaa uwe ni nini? Ni upendo. Nichaposema, nichapotena kwa lugha, nikatoa unabii ama nikatafsiri ninachokizungumza kwa lugha, msukumo wangu unafaa uwe ni upendo. Upendo manake kulijenga kanisa. Haleluya.
Amen.
Si kubomoa. Msukumo wako wa kunena au kutabiri unafaa uwe nini? Upendo. Na tuelewe hakuna lugha fake kwa waamini. Hakuna lugha fake kwa waamini. Hakuna nini? Lugha fake kwa waamini. So ukinena kwa lugha alafu mtu anakuambia hiyo yako ni fake, mwambie wewe mimi sijui kile unachokisema. Kile najua lugha si fake. Hakuna lugha fake au hakuna kunena lugha fake. Hakuna lugha fake au hakuna kunena lugha fake kwa waamini. So kwa waamini, roho aliyoko ndani yao hawezi akawa fake. Kwa waamini, roho aliyo ndani yao hawezi akawa fake. So hakuna lugha fake wala hakuna kunena lugha fake. Na shetani hajui kunena kwa lugha, tafadhali. Na shetani hajawahi nena, hajui kunena kwa lugha na hajawahi nena kwa lugha na hatawahi nena kwa lugha. Tuko pamoja? Lugha ilipewa nani? Waaminio viumbe vipya peke yake. Hata malaika hawaneni kwa lugha. Haleluya. Hawaneni kwa lugha. So watu wanaponena bila msukumo wa upendo, Paulo amerejea kama watoto wachanga. Oh, andika hiyo. Watu wanaponena bila msukumo, watu wanaponena kwa lugha na kutoa tafsiri manake bila msukumo wa upendo, Paulo amerejea kama watoto wachanga. Amewarejea kama watoto wachanga. Amewarejea kama watoto wachanga. Nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, maanake unakuwa mtoto mchanga. Unanena kujionyesha, unanena kujipiga kifua. Why? Mimi sijui kama unajua bwana, watu ambao wakati mliokokea, unajua kuna watu waliokoka alafu hao wakakaanga tu.
Kuna mtu ambaye aliokoka akaingia katika hali ya kutaka kutumika, lakini utakuta kwamba hali yake mara mingi kilichokuwa kinamsukuma ni watu waone leo nimeokoka juzi, nimeokoka tu juzi, naweza nikatabiri, naweza nikanena kwa lugha. Angalia wengine, mmekuja hapa miaka nyingi bado mko tu mbele. So yani anafanya, wewe unaelewa mtoto mchanga, sijui nisemeje, ni kama wewe hujui, wewe unajua kuendesha gari, umeshawahi hata akisha hiyo kuakisha kwanza ni shule kivyake. Ukipewa ufunguo enda uakishe, utajaribu utaakisha, maana unafanya maana kuna uwezi kisha tu funguo na ufanye hivyo, ukiingisha unafinya ndani hivi, na hata kuitoa hiyo funguo wakiweka unaweza kushinda kutoa, maana kuna utoi tu hivi, kuna vile unafinya kidogo ndani. Sasa hebu niambie, wakati ambapo unaishi na wenzako, nazungumzia mtoto mchanga, sawa? Alafu ukafundishwa kazi, ukipita mbele ya wenzako natakaje?
Kuonyesha.
Wajue na waone najua kuendesha gari. Huo si ni utoto? Huo ni utoto. Umepata, ona, ulikuwa unafanya kazi 10,000 miaka nyingi, leo umeruka tu moja kwa moja 50,000. Kuna watu hata sijui kama wataweza, yaani akili itaruka na ata make sure kila mtu afanye nini, ajue. Sasa anaweza kuja aseme, watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Amen, amen. Leo ni siku ya furaha. Haki Mungu ametenda maombi yangu ya nimeomba miaka nyingi. Miaka mingi nimekuwa nikipata tu, nalipwa tu mshahara wa 10,000, hata nalipwa tu kwa nusu nusu. Lakini wacha niwaelezee vile mnavyoniona hivi, niko juu, nimepata kazi 50,000, lakini ndani yake amesemaje moyoni? Kuna watu hapo wamekuwa wakijifanya, leo nataka wajue na pepea juu. So kumbe msukumo wake anataka mjue leo yeye ameketi juu 50,000. Haleluya. Huo msukumo unaofanya wewe umeshuka nywele, wewe tumia hata wale mnashuka nywele wa mama, wakati unashuka nywele yako kinachokusukuma ushuka hivyo ni nini? Ndio jirani aone. Umenunua kitu kwenye nyumba, wakati umenunua unataka, umenunua na msukumo gani? Kuna mtu akienda kununua unga pandari mzima, anataka jirani wajue hata yeye ana huo uwezo. Kuna mtu akienda kurenew tu kasi ya kawaida, hii si kasi tu mnatumia hizi, hii tu kurenew kazi, wakati iliisha, wakati anataka kila mtu ajue anaenda kuleta, wakati analeta tena apigie kelele kwa keti, akikuja mjue kwamba amerefill kasi. Anaweza akarefill. Unajua kurefill sasa ni 1,000 karibu na 450 hivi. Yaani amepata cash. Kaenda kurefill mtungi wake. Huo msukumo wa kutaka watu uonekane kwa watu. Ndio sababu Yesu anasema mahali mnapoomba na mnapayuka payuka, mnataka kila mtu ajue kwamba mnajua kusali. Alikuwa anaambia nani? Mafarisayo. Unapofanya kitu alafu unataka watu wajue kwamba umefanya, utapata thawabu kwao, si kwa Mungu. Haleluya. Umesaidia ndugu mwenzako, si lazima utangaze kwamba ulimsaidia. Umemsaidia kimya, thawabu ni kwa Bwana. Haleluya.
Na hapa Yesu anasema
Hey.
Mathayo 6:5. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Yeah. Yeah.
Amina nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao.
Unaona? Unakuja kuhubiri. Ona. Kwanza mahali kuna watumishi wengi kwenye kanisa moja. Huyu akija anataka ubiri moto mpaka wengine. Unajua akihubiri moto anataka mwingine aone mimi nimekuliko. Na huyu ana time wakati naye atakuja anahubiri kinachomsukuma ndani, anasema nataka nani ajue na mimi aniwezi. Huo msukumo, huo msukumo. Haleluya. Huwezi ukajenga mahala popote. Haleluya, watu wa Mungu. So kuna mahali pia Paulo amesema alisema Nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto. 1 Corinthians chapter 13:11. 1 Corinthians chapter 13:11. Wakorintho wa kwanza 13:11. Anasemaje? Nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga. Ukiwa mtoto mchanga unasema ni kweli kabisa, unachosema kinaweza kuwa kiko sawa kabisa, lakini shida msukumo unakusukuma useme ni nini? Na kawaida mtoto mchanga akifanya kitu anataka muone anaweza, yani anakuwa na kitu ndani, anataka akanyakie wengine. Unajua hata yeye anaweza kuhubiri. Haleluya. Wewe unafikiria, unajua, hebu sikia, wewe umekuta watu, acha niseme wewe umeokoka juzi tu, nitumie jina hilo tu nielewe tu. Yaani umeokoka, umekiri habari za wokovu majuzi, alafu ukakuja ukaanza kunena ama ukanena kwa lugha immediately. Na wale ambao wamekaa kwa wokovu wanasema sisi tumeokoka kitambo bwana. Hiyo mambo ya lugha hawezi nena. Sasa wewe unataka ukinena kwa lugha, unanena kwa lugha na msukumo kwamba wakuone kwamba umeokoka tu jana, lakini unaweza kunena kwa lugha na kutafsiri. Haifai. Haleluya. Sikiza. Kuna mtu alianza kanisa kitambo, kuna mtu ameanza kanisa juzi. Mtu anaanza kanisa juzi, alafu sasa lengo lake anataka awe na umati mkubwa wa watu ili ajionyeshe kwa wengine kwamba wewe umeanza kitambo bado na watu watano, lakini nimeanza juzi nina watu karibu 1,000. Si kama unaona. Mimi ni pastor wetu, pastor ambaye alinihubiria habari za wokovu, alikuja akakiri baadaye kwamba alikuwa tukienda kutembelea marafiki zake mikesha na nini, alikuwa mara mingi anazungumza kwa habari vile ambavyo Mungu anamtumia kufanya deliverance, vitu kama hizo. Lakini baadaye alikuja akakiri kwamba ilikuwa ni kiburi. Na ujue marafiki zake wote yeye ndiye alikuwa na umati mkubwa wa watu. So alikuwa akiongea, kumbe alikuwa anaongea kakifua kako mbele kabisa. Waone, yani yeye anajionyesha. Sasa ungewahi jua mpaka wakati mwenyewe alikuja kukiri. Alikuwa anazungumza mambo hayo kwa kuonyesha wengine kwamba yeye ndiye. Yaani kati ya marafiki watano mimi ndiye kichwa. Si kama unaona. Mimi ndio nawaongoza na kanisa kubwa, nina uwezo wa kufanya deliverance, naomba kwa watu wanaanguka nikiwatoa mapepo, nina uwezo wa kutoa unabii na mambo kama hayo. Sasa wakati ambapo wamekuja mapasta watano, mumeenda mko kwa ibada, yeye akawa ndiye anahudumu. Anapohudumu, anahudumu ili hao mapasta wanne wamebaki, marafiki zake waone vile ako very powerful. Wakati anaanza kutoa unabii, anakuja hata kwa mwenzake anamtolea unabii. Lengo ajue mimi ndio kusema. Haleluya. Huo msukumo huwezi ukajenga mahali popote. Haleluya. Na pia nimewafafanulia ni mtoto mchanga. So haijalishi uliokoka miaka ngapi, kama bado uko katika majivuno, wewe ni mtoto mchanga. Haleluya. Haleluya. So anasema nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga, nilifahamu kama mtoto mchanga. Maanake kufahamu, alikuwa akitoa kile anachokifahamu, anatoa kwa majivuno. Nilifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyapatili mambo ya kitoto. Kumbe hatimaye unaendelea kukaa kukolea katika neno la Mungu. Inafika mahali sasa ukisimama unataka kufundisha watu, lengo lako ni watu wamuone Kristo. Haleluya. Kuna wahubiri wengi wanahubiri kuleta sifa kwao, kupeleka watu kwao, badala kuwaonyesha watu Kristo ni nani. Haleluya. Umeingia kwenye redio mara ya kwanza ukapata kanafasi ka station, unataka ulimwengu wote ujue ulikuwa kwenye redio. Real. Sikiza. Harusi, kuna harusi moja tulienda na mke wangu pande za Kangemi. Tulipoenda kwa hiyo harusi, kwa tumealikwa, tukaenda. Wimbo ambao uliwekwa kwenye harusi, bibi harusi akiingia, nieleweni kabisa. Wimbo ambao uliwekwa kwenye harusi, bibi harusi wakati anaingia, analetwa, anaingia kanisani. Niliposikia tu huo wimbo pa, nikaona kitu tofauti. Huo wimbo ni wa chusho. Huwa anasema unaimbaje?
Amening'arisha, sijui kuna vile unaimbanga. Eh? Ni inaimba kama ka praise, mnaweza cheza hivi, unaona mnaweza cheza hivi kabisa. Very good. Amenitengeneza Yesu. Lakini amenitengeneza Yesu, lakini maneno ambayo Shusho huwa anaongezea. Ni Shusho ameimba ama ni nani? Martha. Mwaipaja, not Shusho, ni Mwaipaja.